Qala rahimahullahu ta'ala, thaniyan an-naqsu, sababu ya pili ni mapungufu. Kwa kwenye ziada tumeona kuna sehemu mbili. An-naqsu, naqsi yahtamil imma iwe naqsi al-arkan au naqsi al-wajibat. Ndio hapa akasema hamza alif hamza, kwa maana imma naqsu al-arkan, ima apunguze nguzo za swala zile ambazo tumesoma katika shurutu sala, arkani wa wajibati cha Muhammad Imam ad-Da'wa Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi rahimahullah. Idha naqasa al-musalli rukunan min salatihi, pindi atakapopunguza anayesali. Idha naqasa al-musalli, pindi atakapopunguza anayesali, ruknan, nguzo, min salatihi, katika sala yake. Fa in kana takbirat al-ihram, hapa nitakutia tafsili sasa, kama itakuwa kilichopungua, maana fa in kana hadha an-naqis takbirat al-ihram, maana kuna fa in kana, ikiwa linahitaji ismu maana yake dhamiri, fa in kana hadha an-naqis takbirat al-ihram, ikiwa hicho kilichopungua ni takbira ya ihram, fala salata lahu, hapana sala kwake. Fala salata lahu sahiha maqbula, fala salata lahu kainu wa sahihatu. So fala la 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 gani nafi aljinsi inahitaji nini na nini? Inahitaji nini na nini? Salatu ismu yake ndio ismu yake mansub. Aha, lahu khabari yake. Kwa maana gani? Khabari yake na maana gani? Kainun fala salata lahu kainun, hapa takuwa kwake na sala. Aha, kama alivyosema Imam Ibn Malik katika Al-Alfiyya. Kwa hiyo mtu akipunguza katika swala yake nguzo, ikitegemea kama ni takbiratul ihram hakuna swala, sawaun tarakaha amdan au sahwa, sawa sawa akaiacha takbiratul ihram kwa makusudi au kusahau. Lianna salatahu lam tanaqid, kwa sababu sala yake haijakubalika. Lam tanaqid yani kwa maana haijapatikana masharti ya kusihi. Tanaqid, haijapatikana masharti ya kusihi. Tayib, akaja akasema wa in kana ghaira takbirati al-ihram, na kama itakuwa wa in kana, kama itakuwa hadha al-mansi wan-naqis ghaira takbirati al-ihram, hicho kilichopunguzwa si takbirati al-ihram, ghaira takbirati al-ihram, si takbirati al-ihram. Fa in tarakahu mutaammidan batalat salatuhu, kama ataiacha kwa makusudi itabatilika sala yake. Fa in tarakahu mutaammidan, kama ataiacha kwa makusudi batalat salatuhu, itabatilika sala yake. Kwa hivyo isiyo takbiratul ihram, mtu akiiacha kwa makusudi sala yake inabatilika, akiacha kwa kusahau sala yake ni sahiha. Lakini takbiratul ihram ukiacha kwa makusudi au kwa kusahau sala, intabihu hadhihi masala. Takbiratul ihram ukiacha kwa makusudi au kwa kusahau sala batila, lazima uanze tena. Kwa kama utaingia pale bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin, wewe umefika tu watu wanasali, umekimbilia pale, umefika tu pale kwa haraka haraka unamwahi imamu, bismillah alhamdulillah, umejisahau, Hakuna swala, usije ukajisahaulisha. Au umekuta imamu amerukuu, wewe unakimbilia swala, umeenda pale Allahu Akbar, nia yako ni takbira ya rukuu, nia yako ni takbira ya nini? Ya rukuu. Huja nuia takbiratul ihram, fa salatuka batila, sala yako ni batila, lazima urudie tena. Wahakadha. Lakini isiyo takbiratul ihram, ukisahau sala ni sahihi, ukiacha kwa makusudi sala ni batila. Qala rahimahullah, wa in tarakahu sahwan, wa in taraka dhamir raji ila rukun, wa in taraka hadha ar-rukn, wa in tarakahu ay rukn, na kama ataiacha hiyo nguzo sahwan, kusahau. Hapa sasa nakuja masala muhimu. Fa in wasala ila mawdhihi min ar-rak'ati ath-thaniyati alghat ar-rak'ata allati tarakaha minha wa qamat allati taliha maqamaha. Mpaka hapa weka alama kwanza mpaka hapa. Maana yake fa in wasala ila mawdhihi, kama atafika mahala pake, min ar-rak'ati athaniya, katika rakaa ya pili. Fa in wasala ila mawdhihi, kama atafika sehemu yake mahala pake, na mawdhihi mahala pake, yani ulisahau rukuu, ukasahau rukuu mpaka ukaja unakumbuka ushafika mahala pake katika rakaa ya pili. Fa in wasala ila mawdhihi, kama atafika mahala pake, min ar-rak'ati thaniya, katika rakaa ya pili, alghat ar-rak'ata allati taraka, ataipuuza rakaa allati ambayo tarakahu minha, ameiwacha hiyo nguzo katika hiyo, ataipuuza arrak'ata, ile rakaa nzima ile, allati tarakahu minha, ambayo ameiwacha hiyo nguzo katika hiyo rakaa. Kwa ile rakaa nzima ataipuuza ile, kwamba ile rakaa haipo tena. Waqamat allati taliha, na itasimama ile rakaa inayofuatia, allati tali hadha almatruk minhu au minha, waqamat allati taliha, na itasimama ile rakaa ambayo inaifuatia hiyo iliyosahauliwa ndani yake, makamaha, makamu yake. Kwa ile rakaa nyingine ambayo ndio umekumbuka ndani yake ndio itasimama mahala pa ya nyuma. Kwa mfano, Sheikh atataja mfano, lakini kwa mfano mtu amesahau rukuu, umefika kwenye rukuu kwenye rakaa ya pili, unakumbuka kule sija rukuu bwana. Sababu wakati mwingine inakuaga hivyo, kwa sababu rukuu utakumbuka kwa sababu umerukuu pale, rakaa ya nyuma sija rukuu, basi ile rakaa ambayo uko nayo utahesabu na ile ya nyuma, ile nyuma unaifuta. Sawa, nyepesi kabisa. Wa ilam yasil ila mawdhihi, hapo sasa masala mengine, na kama atakuwa hajafika mahala pake, wa ilam yasil, kama hajafika ila mawdhihi, mahala pake, min arrak'ati thaniya, katika rakaa ya pili, wajaba alayhi an yauda ila rukni almatruk, wajaba alayhi, itawajibu juu yake, wajaba alayhi, itawajibu juu yake, an yauda, arudi, ila rukni almatruk, kwenye ile nguzo iliyoachwa. Wajaba alayhi, itawajibu juu yake, ayauda, arudi na arejee, ila rukni almatruk, kwenye ile nguzo iliyoachwa. Fayati bihi, ataileta ile nguzo, wa bima ba'dahu, na ataleta kilicho baada yake. Mpaka hapa kuna hali hizi mbili, japo katika masala haya kuna khilafu tawil baina ahli ilm, lakini kauli aliyotaja hapa ndio tarjihi yake aliyotaja katika sharh ya Mumti juzu ya 3. Sheikh Ibn Uthaymeen katika sharh al-Mumti, ukirejea juzu ya 3 utakuta ameeleza hivyo, kwa sababu kuna wengine wanasema mpaka afike kwenye qiraa, akifika kwenye qiraa rakaa nyingine ndio itahesabika, sasa ile ya nyuma itapuuzwa. Kwa maana kama mtu amesahau sujud, amesahau rukuu, akifika kwenye qiraa kwenye rakaa nyingine Sala yake itakuwa, yani maana raka yake itakuwa imepuuzwa, yani kama hajafika basi atarejea pale, ataendelea naye. Lakini sahihi ni kauli ilitaja hapa rahimahullah taala. Wa fi kilta alhalaini, na kwa kila hali mbili, yani hali ya kwanza na hali ya pili, yajibu alayhi an yasjuda lisahwi ba'da salam, itawajibu juu yake, yajibu alayhi, itawajibu juu yake an yasjuda lisahwi ba'da salam, asjudu kwa ajili ya sahau baada ya salam. Hadha alqawl min hasha, hadha alqawl huwa sahih. Kwenye hasha yasema hadha alqawl huwa sahih لأن ما بعد الركن المتروك يقع في غير محله لفوات الترتيب بين الأركان، وإذا كان في غير محله فلا يجوز الاستمرار فيه بل يرجع إلى الركن الذي ترك. هي النقص. Ndio maana tukasema swala hili lafungamana na thubut min haythu thubut al-adilla. Mithalu dhalik, mfano wa hilo, shakhsun nasiya sajdata thaniya, ni mtu amesahau sijida ya pili, min arrak'ati alula, katika raka ya kwanza. Shakhsun, mtu, nasiya sajdata thaniya, amesahau sijida ya pili, min arrak'ati alula, katika raka ya kwanza. Fadhakara dhalika, akakumbuka hilo, wa huwa jalisun, hali ya kuwa yeye amekaa. Fadhakara dhalika, akakumbuka hilo, amelisahau sijida sahwi ya pili na sijida ya pili, wa huwa jalisun, na yeye amekaa, baina sajdataini, naye amekaa baina ya sijida mbili. Fadhakara dhalika, akakumbuka hilo, wa huwa jalisun, na yeye amekaa, baina sajdataini, baina sijida mbili, fi rak'ati thania, katika rakaa ya pili. Yeye alisahau kwenye rakaa ya kwanza, lakini amekumbuka akiwa kwenye kikao cha baina ya sijida mbili kwenye rakaa ya pili, kikao cha baina ya sijida mbili katika rakaa ya pili, sababu anapotaka kwenda kusujudu mara ya pili anasema kule sikusujudu bwana hii. Fatulgha rak'atu alula, kwa hiyo itapuuzwa ile rakaa ya kwanza yote. Wataqumu thaniyatu maqamaha, na itasimama ile ya pili makamu yake, ile rakaa ya pili itasimama makamu yake. Mfano Sheikh amepiga, fayutabaru au fayatabiruha rak'ata alula, ataizingatia ya pili ndio rakaa ya kwanza. Fayatabiruha ay hadhi thaniya au hadhihi thaniya, ataizingatia hii ya pili rak'ata alula ndio rakaa ya kwanza. Wayukmilu alayhi, na atakamilisha juu yake, salatahu, sala yake iliyobakia. Wayukmilu alayhi, na atakamilisha juu yake, salatahu, sala yake iliyobakia. Wayusallim, na atatoa salam. Thumma yasjudu lisahwi wa yusallim, kisha atasujudu sijida sahwi na atatoa salam. Kwa hiyo salamu itakuwa ni baada ya sala, sijida sahwi itakuwa ni baada ya salam, kwa sababu imetokea sahihi ni an-naqs, naqs al-arkan, amepunguza nguzo. Sahihi ni kwamba amepunguza nguzo, na athabit ni kwamba atakana sujudu baada ya salam, sijida sahwi inakuwa baada ya salam. Wa mithalun akhar, na mfano mwingine, shakhsun nasiya sajdata thaniya, mtu amesahau sijida ya pili, waljulusa qablaha, na kikao cha kabla yake. Shakhsun nasiya sajdata thaniya, mtu amesahau sijida ya pili, waljulusa qablaha, na kikao kabla yake, kikao cha kabla ya sijida ya pili alikisahau pia, min rak'ati alula, katika rakaa ya kwanza kasahau kikao na sijida ya pili. Fadhakara dhalika, akakumbuka hilo, baada an qama min arrukuu, baada ya kuwa amesimama kutoka katika rukuu, fi rak'ati thaniya, katika rakaa ya pili. Fadhakara dhalika, akakumbuka hilo, baada an qama, baada ya kuwa amesimama, min arrukuu, katika rukuu, fi rak'ati thaniya, katika rakaa ya pili. Fa innahu yaud, Hakika yeye atarejea. Wayajlisu wayasjudu, na atakaa pale pale na atasujudu, kwa maana ataleta kikao na atasujudu. Fadhakara dhalika baada an qama min arrukuu, akakumbuka baada ya kusimama katika rukuu. Fi rak'ati thania, katika rakaa ya pili. Fa innahu yaud, yeye atarejea kwa sababu hajafika mahala pake. Sawa, kwa sababu hajafika mahala pake. Angefika mahala pa sujudi ya pili au kwenye kile kikao, ilikuwa nataka afanye nini? Aipuuze ile ya kwanza, lakini kwa sababu akitoka kwenye rukuu bado hajafika, ndio maana Sheikh ametaja hivi, kwa sababu hajafika kule. Tabiu aima, yani lazima uwe makini sasa, rejee mara kwa mara kitabu. Kwa sababu hajafika kule, ndio ametoka kwenye rukuu kwenye rakaa ile ya pili, na yeye kwenye rakaa ya kwanza alisahau jalsa na sujud thania, itakana arudi, maana itakana arudi pale, kwa sababu hajafika kwenye latitaliha. Lau atafika pale, inabidi aifute ile ya kwanza.